Diyaan wa nura wa alqa qamisa Yusuf ala wajhi Yaquba fartadda basira wa arsala rasulahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Inna Ali ibn Abi Talib zara al-maqabir dhata yawmin, falamma kana hunaka qala li ahli al-maqabir ya ahla al-qubur kayfa wajadtum la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ajaban. Fasami'a sawtan min dakhil al-qubur yaqul wajadna la ilaha illa Allah hiya al-munjiyatu min adhabillah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa bihi al-ghumma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'a layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji ad-dunya wa adhabi al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana inna nad'uka fi hadhihi as-sa'a fala'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal-akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana innaka ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar innaka sami'un mujibud da'awat. Fasma' du'aana fa innaka antas sami'un 'alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha as-sadatu al-mustami'una al-akarim, as'alu Allah kama jama'ana fi hadha al-masjid al-mubaraka an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadhiha. Waislamu, alipita bwana mmoja katika mabwana wa Kiislamu. Bwana huyu akawa ni mwenye kuwauliza waliohudhuria katika sehemu ya kikao maalum waliokuwa wamekaa kitako, akawaambia ya kwamba hamtaweza nyinyi kufanikiwa katika maisha yenu mpaka mubaki katika milango minne, na milango hiyo minne hapiti yeyote katika milango hiyo isipokuwa attaqiyun, mcha Mungu peke yake. Hakuna mashaka wale watu watakuwa na hamu ya kutaka kujua ni milango gani hiyo anayoizungumza huyo bwana, ambayo anatuambia maisha yetu ya duniani na huko tuelekeapo akhira hayatakuwa na mafanikio isipokuwa kwa milango minne hiyo. Manake kwamba yeyote atakayeiacha milango hiyo minne, basi mtu huyo hajatimiza masharti ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na utamu wa maisha atakuwa hajaupata. La yanalu taqwa illa bi arba'in, ucha Mungu hataupata mtu isipokuwa kwa mambo manne. Akawatajia alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil wastidadu liyaumi rahil. Milango yenyewe ni kwamba ya kwanza, alkhawfu min aljalil, kwanza umwogope Allah jalla fi ula. Baki katika maisha yako ukiwa una hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake zama alipokuwa anaficha mambo katika nafsi yake mtume, mambo hayo aliyokuwa akiyaficha anaogopa ati watu wasije wakasema, watu wasije wakamwona mbaya, watu wasije wakamrejesha nyuma, watu wasije. Basi mtume ameyaficha mambo yale katika nafsi yake na wala asiyadhihirishi kwa yeyote kwa hofu ya kuogopa watu. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake katika Qur'ani, Suratul Ahzab, katika aya nambari 32, amemwambia vipi? Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi watakhsha nnas wallahu ahaqqu an takhshahu. Mtume anaambiwa unaficha mambo katika nafsi yako, mambo ambayo Mwenyezi Mungu atayadhihirisha. Watakhsha nnas, halafu unaogopa watu. Wallahu ahaqqu an takhshahu, mwenye kuhaki, yani mwenye haki ya kuogopiwa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Ndio akasema huyo Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Anasema Allah, wale ambao innal ladhina yakhshawna rabbahum, wanamwogopa Mola wao, bilghaibi, tena kwa siri, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wanamsamaha kwa Mwenyezi Mungu na ujira wake ni mkubwa mno. Wafiche hilo jambo kwa kauli zao au walidhihirishe jambo hilo kwa sauti zao. Inna Allaha alimun bidhati sudur, innahu, yeye Allah, alimun bidhati sudur, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi huna utambuzi ya kwamba yule muumbaji ni mbora wa kuelewa na kutambua habari zote? Huna habari hiyo? Basi alkhawfu min aljalil, kwanza mwanzo umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, na ukifanyie kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kifanyie kazi kitabu cha Allah, Qur'anul Karim. Alladhina yatlunahu, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi faulaika humul khasirun. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tunawaletea kitabu kwa wakati wake. Yani wanaletewa kitabu ikiwa walikuwa ni watu wa Taurati au Zabur au Injili au suhfi za Ibrahim au Qur'ani. Atainahumul kitab yatlunahu, wakawa wanakisoma kitabu hicho haqa tilawati, ukweli wa kukisoma, yale yaliyomo ndani ya kitabu kile wakawa wanayasoma ukweli wa kuyasoma. Ulaika yu'minuna bihi, watu hao ndio waliokiamini kitabu hicho cha Allah. Waman yakfuru bihi, na yule atakayekikufuru kitabu hicho, faulaika humul khasirun, hao ndio ambao wamekula hasara sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawainua watu kwa kitabu hichi na anawaporomosha watu. Mtume alisema katika hadithi, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu anawainua watu kwa kitabu hichi Qur'an, na wengine anawaporomosha kwa kitabu hichi. Ndio maana nyakati za Mtume watu walishughulika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ilikuwa ni ajabu kwa Muislamu kutokuhifadhi moja ya aya au baadhi ya aya za Qur'an. Watu walidiriki kupata wake kwa sababu aya za Qur'an. Alikuja mwanamke mmoja mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ala tuzawijuni, Sijapata mume mpaka sasa hivi mimi, ewe Mtume Allah, hutaki kunioa? Mtume akamwambia, akawaelekea masahaba zake waliokuwepo pale, man minkum hafidha likitabillah, nani katika nyinyi kakihifadhi kitabu cha Allah? Wote wamehifadhi kitabu cha Allah, lakini yuko mmoja akasema, ya Rasulullah, zawijni, niozeshe mimi huyo mwanamke, niozeshe mimi, zawijniha, niozeshe mimi, ninamtaka mimi huyo mwanamke, ikiwa wewe humtaki ewe Mtume Allah. Mtume akamwelekea yule bwana akamwambia, hal hafidhta shay'an min alkitabillah, min kitabillah, umehifadhi kitu wewe katika Qur'an, umehifadhi japo kidogo? Yule bwana akamwambia, naam, hafidhtu shay'an min kitabillah, nimehifadhi kitu katika Qur'an mimi. Mtume akamwambia, laqad zawajtuka, nimekuozesha huyu mwanamke na atakuwa mkeo kuanzia sasa kwa Qur'ani. Leo mwanamke aje aposwe nyumbani, alafu aulizwe na wazazi wawili, mwanangu, umekuja kuposwa, kwa kuwa umekubali, hebu sema mahari yako unataka nini? Mwanamke azunguke atizame nini katika mahari anataka, alafu aseme nataka msahafu. Unafikiri itatokea nini hapo kwa wazee wawili hao? Mara wanaweza wakamtia kibao kizito huo msahafu, akakumbuka hata hizo herufi zake zimekuwaje, kwa sababu tu kasema msahafu. Anataka mzee ataje makasri, taje mamilioni, madolar, madinar, nataja msahafu. Misahafu imejaa kibao kwa msikitini, tutaenda kukuchukulia tukakupa kama una hamu nayo. Lakini kumbe Allah anawainua watu kwa hichi kitabu na wengine anawaporomosha kwa kitabu hichi. Ya salam. Alamalu bitanzil waridha bilqalil, na uridhike na kidogo unachokipata. Kidogo unachokipata katika maisha yako ridhika nacho, usiwe na pupa kutokamana na kile kidogo unachokipata. Ndio maana yule mmoja alikuwa anasema waj'al minha waj'al fiha rahatal badan wanzur ila man hawa ad-dunya biajma'iha harraha minha bighairi al-qutni wal-kafan khudh al-qana'ati min ad-dunya warda biha waj'al minha waj'al fiha rahatal badan wanzur ila man hawa ad-dunya biajma'iha harraha minha bighairi alqutni walkafan. Khudhi alqanaa, chukua kina qanaa, maanake kukinai. Na Mtume alikuwa anasema alqanaatu kanzu la yafna, kwamba kukinai ni hazina, ni boksi au ni nyumba au ni hekalu ambalo hazina zake hazishi, la yafna, hazishi. Sasa khudhi alqanaa warda biha, chukua qinaa alafu uridhike kutokana na kile unachokipata. Waj'al fiha rahata albadan, waj'al nasibaka fiha, jalia ile unachokipata rahata albadan, kitulize nafsi yako, kitulize moyo wako. Wanzur ila man hawa dunya, waangalieni waliokusanya dunia, biajmaiha, kwa wingi waliokusanya dunia hiyo. Haraha minha bighairi alqutni walkafan, mnafikiri nini walichoondoka nacho katika ulimwengu huu kama si pamba na sanda zao? Aina Qarun, aina Namrud, wako wapi matajiri wa dunia? Qarun, wako wapi kina Namrud? Mwenyezi Mungu anamtaja Qarun, anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardu, tukamzamisha yeye na jumba lake chini kwa chini huko. Wama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin, hakukuwa na yeyote wa kumnusuru kutokana na uwezo wake, mali yake, nguvu zake, vyote wamezamishwa pamoja kwa sababu ya kitendo chake cha kumwendea kinyume Allah jalla fi ula. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu yarzuqu man yashau bighairi hisabi, yarzuqu man yashau min ibadihi wa yaqdir, anamruzuku mja wake anayemtaka kutokamana na kadari Mwenyezi Mungu aliyomwandikia. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Qur'ani imeshasema Tumeshawagawia hao maisha ya dunia, kila mmoja tutamuishisha namna sisi Mwenyezi Mungu anasema sisi tunavyotaka. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna yeyote katika ulimwengu huu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu ana riziki yake. Sasa chukua qinaa kutokamana na kile kichache unachokipata au wingi unachokipata, kinaika kwa hicho. Kuna watu hicho hawakipati. Khudhil qanaa. Ndio yule mmoja alikuwa anasema kuiambia dunia, ad-dunya saa ij'alha taa wa nafsu tamaa auidha alqanaa. Hii dunia ni saa moja tu. Kam labithtum qalu labithna yawman au ba'da yawm. Hebu tukuulizeni, mmekaje ulimwenguni? Mmekaa vipi huko? Sisi tumekaa siku au baadhi tu ya siku, tunahisi hatujakaa sana. Awalam nuammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir. Sijakupeni umri basi huko duniani, hamjui kama nimekupeni umri nikakuleteni watu wa kukukatazeni, alafu mnasema mmeishi saa moja au baadhi ya saa tu, hamjui dakika mlizoishi, hamjui masaa mlioishi. Basi mmeishi huko kutokamana na umri wenu tuliokupa. Tumekupeni umri nyinyi. Hakuna nusra leo kama ulikuwa umeidhulumu nafsi yako. Asa dunia saa, dunia ni saa moja, ij'alha taa. Ilo saa moja, hebu jaribu kutengeneza taa yako. Wa nafsu tamaa, hii nafsi ina kawaida ya kuwa na tamaa. Auidha alqanaa, iridhishe kukinai. La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. An-nafsu tujza ala ad-dunya wa ma fiha wa qad alimta anna as-salamata fiha tarku ma fiha. La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha, asidhani kwamba mtu ana nyumba atakwenda kuishi baada ya kifo chake. Illa allati, nyumba yake, kana qabla mautin yabniha, ile aliyokuwa kabla ya kifo chake anaitengeneza, kabla ya kifo chake anaitengeneza nyumba yake kwa hali zote. Basi huyu ameitengeneza vizuri nyumba yake, ndio akasema illa allati kana qabla mautin yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanu, nyumba hiyo akiitengeneza vizuri imekuwa nzuri maskani yake. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, na kama utaitengeneza vibaya nyumba hiyo, basi wallahi maskani yako itakuwa ni mbaya. Innal qabra awwala manazilin ila al-akhirah, kaburi ndo kituo cha mwanzo mtu kuelekea akhira. Fa in naja minhu, akiokoka na adhabu ya kituo hicho, mtu huyo tunaambua min alfaizin, lakini akiwa hajaokoka na adhabu ya kituo hicho, min alkhasirin. Kaburi. Ndio maana Mtume alikuwa anasema yatba'u almayitu thalatha, matatu yatamfuata maiti, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, watu wake, mali yake na amali zake anazozifanya. Yarji'u ithnan, mawili yatarudi, ahluhu wa maluhu, watu wake na mali yake. Wayabqa wahidun, na moja litabakia, yabqa amaluhu, yatabakia matendo yake. Sasa basi, man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Juzi nilikuwa nikitizama Wikipedia, nikitizama na social media. Katika kutizama hizi wasaili turafia, nikaja nikakuta mtu amezikwa na uniform zake za uaskari zile, kazikwa nazo, kila kitu, vyeo vyake, kama ni bastola, kama ni bakora, lakini vyeo vyote viko na nguo zake zote zipo. Walakinna ma baqiya min malabisihi, hakikubakia chochote katika lile vazi lake, illa al'idham. Ma baqiya min malabisihi illa al'idham, hakuna kilichobakia isipokuwa mifupa tu ndio iliyobakia. Yuko wapi yule mtu tulikuwa tunaye hapa jana? Mbona leo kabakia mifupa? Mbona leo hayuko? Sasa amali ndio inayokwenda kumtakasa mtu huyo na kaburi hilo, au amali itakwenda kumdhoofisha mtu huyo na kaburi hilo?
Basi mtu atizame katika yale matendo anayoyafanya. Ndio Mtume alisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hebu jaribu kuifanyia assessment nafsi yako, jaribu kufanyia utaratibu maalumu, itizame nafsi yako kutwa nzima yako, hali nzima ya mzunguko wa maisha yako, hakuna mahala panaingia kasoro za haramu na halali. Ndio yule mmoja mtu alikuwa anasema jamaa alhalalu maa alharamu liyukthira fadakhala alharamu ala alhalali fabu'thira. Mtu anakusanya halali, anakusanya haramu wakati mmoja, ili awe ni mwingi wa vitu. Hatambui ya kwamba hivyo ni katika vile vitakavyorudi katika Mtume alivyosema, halafu vinaingia sasa katika yale vile vingi alivyovikusanya katika amwalati dunya wa shahawati, katika yale yote aliyokusanya, yapo matendo ndani yake. Sasa atafanya yale matendo yale ndio yanayobakia na yeye, lakini yale mambo aliyokuwa akiyafanya au yale aliyokuwa akiyachuma muda wote, yale yote yanamuondoka. Sasa anarudi katika yale halali haramu, zote zilikuwepo kwa pamoja. Halali ikakosa nguvu, haramu ikajaa nguvu, yakamuingiza katika kaburi lake, akawa anaumia. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Subhanallah. Sasa ihesabu nafsi yako. Ndio Mtume akisema alkaisu, mtu mwenye akili. Alkaisu, huyu mtu ana akili kweli kweli. Man dana nafsahu, anaihesabu nafsi yake, anaitizama nafsi yake, anaiangalia nafsi yake. Waamila lima ba'da almaut, alafu anafanya matendo yatakayomfaa baada ya kifo chake. Wala ajiz, na mtu aliyekuwa mpumbavu, mjinga, huyu hajielewi, hajitambui. Matba'u nafsahu hawa, anafuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allahi alamaniyu, alafu eti anatarajia kwa Mwenyezi Mungu apate kitu, anatarajia kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu atamchukua atamuingiza katika watu waliokuwa wema. Anafanya matendo yanomchukua yanamuingiza katika uwanja wa moto, alafu ati anadhania ya kwamba atakwenda kuingizwa katika pepo, kama yule bwana ambaye alikuwa akiingia katika bustani lake kwa gogi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alikuwa anasema wadakhala jannatahu, akawa anaingia katika bustani lake tena, wadakhala jannatahu dhalima, amejidhulumu nafsi yake, linafsi. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, oneni mabustani yangu yalivyokuwa makubwa, oneni, sidhani kama siku moja yataondoka haya. Wama adhunnu saata qaima, kafika mbali na sidhani kama kiyama kitasimama kuna siku. Wala irudittu ila rabbi, na nikirudi kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba. Angalia tamanio lake, nitakwenda kupata kilicho kizuri zaidi ya hichi, zaidi ya hichi nitakwenda kupata. Mtu huyu kajikufuria nafsi yake, dhaliman li nafsihi, ameidhulumu nafsi yake kwa kujifanya yeye ana kibri. Aliwaambia watu wake, hebu angalieni mali zangu. Anakuja mtu rafiki yake, qala li sahibihi wa huwa yuhawiru ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi ni mwingi wa mali kwako, ona mahela, ona mafedha. Hakumbuki kwamba kuna masahaba mali na dananir waliona kwao si kitu si chochote. Subhanallah. Dhal Bijadain, sahaba anaitwa Abdul Uzza Al-Muzani, aliposlimu akaitwa Abdullah Al-Muzani. Masahaba wakampa jina la laqab Al-Bijadain au Dhul Bijadain. Sahaba huyu aliishi katika maisha yote, daathu dunia, dunia yenyewe imemwita, maisha mazuri aina yote aliishi huyu sahaba, lakini kabla ya Uislamu wake qad daathu dunia, dunia imemwita. Lakini alichokifanya nini baada ya kuslimu? Fasamma udhunaihi biismaiha, akafunga masikio yake asisikize kabisa dunia katika wito wake unaomwita. Ami yake alimpa mali zote anazozitaka. Siku alipita katika watu miongoni mwa wanaotoka Makka kuelekea katika biashara zao, wakamkuta huyu kijana Dhal Bijadain katika njia za mji wa Makka, wakamlingania, kwa sababu sahaba ilikuwa hawamwachi mtu huru, hawamwachi mtu tu apite, isipokuwa watamwita, watamwambia hal atika alislam, hivi imekujia wewe Uislam? Yaqulu la, mal islam, Hapana, huo Uislamu ndo nini? Wale mabwana aradhu lahu, wanamhurudhishia au wanamhudhurishia ule Uislamu, wanamuonyesha kanuni zake, arkani zake, imani zake, taratibu zake, wanamfahamisha biahkamin jadidan jadlanin muktasab, wanamfahamisha vizuri kabisa, alafu yaksibuna qalba, alafu wanauchuma ule moyo wake. Na hivi ndivyo alivyoslimu Dhalbijadain, akaingia katika Uislamu. Lakini alikuwa yaishu sirran khawfan alla yataarafa ammihi, akaishi kwa siri ammi yake asimwambie. Bado anaendelea kutumia nati zote za dunia, kila kitu alichokuwa anakitaja alikipata kutoka kwa ammi yake. Basi moja katika masiku akamwambia, ya ammi laqad intadhartuka kathira, mimi nimechoka sasa kukusubiria sana wewe. Wa innaka lam tu'linu shahadataini, na wewe bado sijakusikia siku moja ukitamka shahada mbili. Ana qad aslamtu, mimi nimeshaslimu kuanzia sasa. Wattaba'tu Muhammada, na nimemfuata kijana anaitwa Muhammad. Ammi yake anamtambua vizuri yule Muhammad. Akamwambia, wallahi in kunta tabata Muhammada, ikiwa umemfuata Muhammad, wallahi la adribannak, nitakupiga amama, mbele shuban ya vijana wote wa ahlu hadha albilad, na watu wote nitakupiga mbele yao. Thumma la anza'anna kulla shay'in a'taituka iyyah, alafu nitakupokonya kila nilichokupa, kila nilichokupa nitakupokonya katika hizi amwali na raha zote za dunia zote nitakupokonya. Mtoto akamwambia, if'al ya abi au ammi, fanya kwa sababu ya Uislamu. Kapokonywa kila kitu, mpaka vazi lake lilovaa kavuliwa. Alafu ammi yake akachukua mashuka mawili akamwambia, chukua hayo, alafu na hapa katika mji uondoke. Akayachukua mashuka yale mawili akajifunga katika vazi, katika mfungo wa ihram, akaingia katika mji wa Madina, mji wa Makka, akaingia zake msikitini, akakaa na masahaba. Fadakhala Rasulullah, Mtume akaingia msikitini. Faqamu ashabihi, masahaba wake wote wakasimama. Hina raauhu, walipomuona Mtume. Mtume anawaambia, la tuadhimunani, kaeni kitako, msiniadhimishe kiasi hicho. Mnaniadhimisha kwa nini? Masahaba walikuwa wakimuona Mtume wanasimama wote. Mtume anawaambia, kaeni, kaeni, msiniinue hivyo, msinipe cheo hicho, msinirufaishe katika namna kama hiyo, hapana. Faqama yaqumu al-imam, akasimama Mtume akiwa ni imamu sasa kwa masahaba wake. Fasalla salata al-farida, wakasali sala ya faradhi ile. Falamma khatamtaha, alipoimaliza sasa Mtume sala ile, faltafat Rasulullah, Mtume akageuka nyuma kuwatizama masahaba wake. Anatizama kila sahaba ambaye yupo. Alikuwa Mtume mchunga mzuri wa masahaba wake, akiwa fulani hayupo, fulani yuko wapi? Annahu maridun, mgonjwa. Wanasimama Mtume na masahaba zake wanakwenda kumtembelea kule aliko. Fulani yuko wapi? Wallahi qad habasa udhruhu, kuna udhuru umempata kiasi ya kwamba sichelewe. Mtume anasimama, wanakwenda kumtatulia. Udhuru gani shekhe umekupata? Umekosa sala ya faradhi, sala ya faradhi umekosa ndugu yetu. Wanakwenda Mtume wanamfuata, nini tatizo? Wajue. Hivi ndivyo namna Mtume alivyokuwa na alivyokuwa ana husnu muamalati bainahu wa baina ashabi, muamala wake ulivyokuwa mzuri. Ndio alikuwa anasema aamilu au anasema aamilu nnasi biakhlaqika la biakhlaqihim, amiliana na watu kwa tabia zako, sio kwa tabia zao. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anakuta sura mpya katika masahabu zake, anakuta sura mpya. Kamuuliza, man anta, wewe nani? Faqala ana Abdul Uzza, mimi naitwa Abdul Uzza. Abdul Uzza. Mtume akamwambia la, bal anta Abdullah, wewe unajua Uzza ni mungu katika miungu ya kishirikina. Uzza, ammi yake Mtume yuko mmoja anaitwa Abdul Uzza. Subhanallah, Abdul Uzza ndio wenyewe akasema ni Abu Talib. Abdul Uzza jina lake ni Abu Talib. Kwa sasa akamwambia la, bal anta Abdullah, wewe ni Abdullah. Akamwambia min ayi biladin anta, unatoka katika mji gani bwana wewe? Akamwambia min qabilati al-Muzani, natoka katika kabila la Muzani. Mtume akamueleza habari, mtume yule bwana akamueleza habari zote. Mtume akamwambia wewe imekuwa ni neema kubwa kweli kweli. Angalia neema yake iliyomkuta huyu bwana. Siku katika masiku sahaba huyu Walitoka kwenda katika vita. Sahaba akamfuata Mtume, huyu kijana anaitwa Abdul Uzza Al-Muzani, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah an yarzuqa lishahada, muombe Mwenyezi Mungu aniruzuku mimi shahada katika hii sabilillah ninayokwenda, nife shahidi, nisirudi mimi katika vita. Mtume akamwambia, akamwombea dua na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuteremshie baraka, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akuteremshie baraka, ndicho alichomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakutaka kumuombea kwa Mwenyezi Mungu mpe shahada huyu. Akamwambia la ya Rasulullah, bal ud'u Allah an yarzuqa lishahada, muombe Mungu anipe mimi shahada. As'alu Allah an yanzil alayka baraka, namuomba Mwenyezi Mungu ateremshe baraka kwako. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Tulisoma katika kisa cha Nabiyullah Nuh na tukakuta kule Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nuh, qala ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Alimwambia hivyo, shuka sasa katika hii ardhi kwa amani kutoka kwetu na baraka ije juu yako. Basi na Mtume anamwambia, namuomba Allah kupe baraka. Yule sahaba akenda katika vita, lakini tunaambiwa ya kwamba ma wasala fil madinati alghazw, hakufika katika mji wa vita, hakufika kule. Famata min qabli dukhulihi, akafa kabla kuingia katika vile viwanja. Wanasema ulama amekufa kwa homa kali iliyompata, baridi mno ikamshika kiasi ya kwamba yule sahaba akakata roho. Siku moja tuliwahi kupata sabilillah, tulikwenda katika fi sabilillah kama leo waliohudhuria katika masjidi yetu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kule tulifika mahala tulikuwa kuna baridi kali kweli kweli, mahala fulani, sitaki kupata kwa jina, baridi yake kali, na sitaki kupata kwa jina, sije kuja mkafika mimi kule siendi kule. Baridi ilikuwa kali mno, na huyu bwana hakuwa na hata shuka mtu fulani. Hatukuamka naye yule bwana, hatukuamka naye kiasi tumeamka, manake vile viungo vyake vyenyewe vishakamata hivi vimekazana, tukamana na ile baridi iliyokuwepo kule. Shekhe mmoja akasimama akasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Subhanallah. Msije mkadhani huyu kafa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah, msije mkadhani huyu amekufa. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, huyu yuhai kwa Mola wake anaruzukiwa. Farihina bima atahum Allahu min fadlihi, ana fadhila kubwa huko aliko, kutokamana na kile alichokuwa wakati aliokuwa nao, dhiki aliyoipata, baridi kali, lakini anaondoka katika ulimwengu ule, ikawa ni ibra kuliko yale tuliyokwenda kuyafuata kule. Basi na bwana huyu sahaba huyu akafa kutokamana na homa, alafu alikuwa na baridi kali ikamuua moja kwa moja katika sabilillah. Akachukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza Abdullah ibn Mas'ud anasema, nimeshtuka usiku nikakuta kwa mbali shughla minan nar, yani nikakuta kijinga cha moto kimewaka kwa mbali kabisa. Anasema wallahi hata adraktuhu, nikaamua bora nikidiriki kile kishuke cha moto, kuna nini kule? Anasema nilipofika, fa idha fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabaihi, nikamwona yeye Mtume na sahaba zake wawili, Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq. Mtume ameshafukua kaburi, yupo katika kaburi ndani, alafu anawaambia wale masahaba mawili, anawaambia masahaba wawili, inzilan, anasema anziluni, yani mteremshe huyo bwana, anziluni sahibukuma, mteremsheni huyo ndugu yenu. Mtume akateremshiwa ile sahaba Abdullah al-Muzani akachukuliwa akawekwa katika mahala pake akafunikwa. Mtume kabla ya kumfunika akafunua uso wake ule, wakashafa thawba an wajhihi, kafungua ule uso wake Rasulullah. Baada ya kufungua akasoma dua, Allahumma laqad asbahtu radiyan minhu farda bihi, nimeamka mimi, nimepambaukiwa asubuhi, nimepambaukiwa huyu kijana nimemridhia sana, Basi ewe Allah mridhie na wewe. Asbahtu radiyan minhu, nimepambaukiwa nimemridhia na wewe na kuomba Allah umridhie. Kisha Mtume akatoka akafunika mchanga katika kaburi lile. Abdullah ibn Mas'ud anasema hatta tamannaitu, nikatamani mimi an akuna makanihi, lau ningelikuwa mimi pale alipo yeye yule sahaba, bora ningelikuwa mimi ndo yule Abdullah al-Muzani, kwa sababu ya kilma alichokisema Mtume, laqad asbahtu radiyan minhu farda bi, nimepambaukiwa namridhia na wewe mridhie. Angalia kaacha nini? Kaacha mimali inayocheza mikononi mwake, kaacha kila kitu, amechukua qanaa, alafu akatafuta njia ya Allah akaielekea njia hiyo. Ndio maana Imam Shafi alikuwa anasema inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha hujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Anasema hakika Mwenyezi Mungu ana waja wake clever, wana akili mno. Talaqu dunya wa khafu alfitan, wameamua kuiacha kabisa, kuitaliki dunia, wakawa wanaogopa fitna za dunia, fitna zote za dunia wakawaziogopa kweli kweli. Nadharu fiha falamma alimu, walikaa wakapiga darubini ulimwengu walipotambua annaha laysat lihayin watana. Huu si mji mzuri wa kuishi sisi, si mji mzuri kabisa kutokamana na hali tunayoiona. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakaamua kutengeneza matendo yao mema, wakafanya kama vile ni jahazi yenye kuwachukua na kuwapeleka kwa Allah jalla fi ula. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Si kitu chepesi Waislamu, si kitu chepesi kabisa. Inahitaji tabir, tadabbur, inahitaji akili, inahitaji uweze kuzingatia mno. Usifikirie kwamba kukaa ukasikiliza muidha basi na kuathirika ya kwamba ndio umepitisha. Lazima uathirike na kitu katika kile unachokisikia, kwa sababu kitakachochukuliwa na moyo wako na kikafanyiwa kazi na maisha yako, basi hiyo ndo salama yako kwa Allah jalla fi'ala. Ndio maana Allah katuumbia akili sisi kuweza kuzingatia. Tuliwahi kusema katika maisha ya Nabiyullahi Adam, katika vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha khalaqa an-nun, Mwenyezi Mungu aliumba ubao an-nun. Thumma inna Allaha khalaqa al-qalam, Mwenyezi Mungu kaumba kalamu katika vitu vya mwanzo. Awwal ma khalaqa Allah, katika vitu vya mwanzo alivyoviumba Mwenyezi Mungu al-qalam, kalamu, thumma an-nun, kisha ubao an-nun, thumma khalaqa al-aqla, kisha Mwenyezi Mungu akaumba akili. Ona, kitu cha mwanzo kuumbwa ni kalamu na ubao, alafu Allah kaumba kitu cha tatu ni akili. Ulama ulmustanbitun katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema hivyo kwamba Mwenyezi Mungu alipoiumba akili akaiambia akili ile, la ukammilannaka fi man ahbabtu wala anqusannaka fi man abghadtu. Akili wewe nakupeleka kwa viumbe, nitakukamilisha kwa ninaowapenda na nitakupunguza kwa ninaowachukia. Mwenyezi Mungu tujalie tutimiliwe na akili hiyo, ni mahaba kutoka kwako. Wallahi, kupungukiwa akili, usije ukamwona mtu amekusanya dunia, ametoboa katika dunia, halafu ana kila kile atakacho mtu huyo, ukaona ana akili. Mtu huyu haji kusali katika msikiti, haendi katika masajid, haendi katika majalisi alkhair, hana yeye marakidh sakina, hana yeye vikao vya utulivu kutafuta amani kwa Allah, kutafuta salama, pepo, hana huyu mtu. Dunia dunia na yeye, ukasema yule mtu ana akili kweli kweli, kiasi ya kwamba ameweza kutoboa maisha. Leo ulimwengu, watu vijana, watu pia wote wanahamasishana, tafuta tafuta, wewe tafuta. Sio tu tafuta, mkumbushe na kuitafuta akhira yake. Ndio maana watu walimwambia Qarun, wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wabtagh fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, hicho kidogo hicho ulicho nacho, tafuta akhira yako, tafuta akhira yako. Bwana aliulizwa, tengeneza akhira yako kwa kutoa sadaka, akatia mkono mfukoni, anatia mkono mfukoni, anatoa 500, ambayo hiyo Ameipangia kesho asubuhi mimi nitakula kwa hii 500. Salatul Isha watu wanachangishana, kesho nimepanga kula kwa hii 500. Leo naambiwa nitoe, naitoa. Kwa sababu wabtaghi fima ataka Allah dara al-akhirah, hicho ulichokitoa alichokupa Mungu, tafuta akhira yako. Akakitoa. Sheikh akamwambia barakallahu fi malik, Mungu aitie baraka hii mali kwa kuitoa kwako. Yule bwana akaitikia amin. Wallahi hakutoka. Akatokea mtu akamwambia, bwana, kuna sehemu nimepita nikaitwa kwa jina sikujua nani kaita. Huyo mtu aliponiita akanambia, bwana, mimi kuna sahibi yako namfahamu vizuri sana wewe. Huyo bwana amezawadiwa shilingi 50,000 hizi, nenda kampelekee. Ukiwa umempelekea hizo za kwako wewe zipo na wewe shilingi 50,000 zako, hizo hapa 50 zake na hizo hapa 50 zako. Sema wallahi sitaki kukupunguzia jambo, pesa zako hizi hapa. Yule bwana akautizama msikiti akasema, wallahi dua ya shekhe imefika. Yuko mwingine atamfuata shekhe atamwambia, mimi nishatoa sana lakini sijaona kulipa ile pesa. Kwa hiyo kumbe unasubiri malipo ya namna kama hiyo. Hivyo kweli hairudi. Natoa 1000, najua hata jioni mimi nitakuja kupata 100,000. Ile 1000 yangu imekwenda na jioni nalala mtupu. Kwa hiyo mtatufanya mashekhe tusitoe fedha. Usidhani ya kwamba unachokitoa utakuja kukuta. Wama tunfiku min khairin tajiduhu inda Allah. Hicho mnachokitoa utakwenda kukutana kwa, utaenda kukikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nafsi zilivyo, lakini khuliqal insana qalua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Mwanadamu akipewa khairi, siamini kama itarudi tena hii. Bora basi tu nitatoa kesho, nitatoa kesho, nitatoa kesho. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Toa nafsi yako, itetee nafsi yako. Mwangalie huyu sahaba kaitoa nafsi yake kwa sababu ya Mtume, na pia kadhalika kuna mtu amesoma kupitia kwa huyu sahaba akaamua kuitoa nafsi yake kwa sababu ya mali, kuitetea dini. Waangalie hao masahaba wawili tofauti katika asri moja ambao walionana. Mmoja akiitwa Said ibn Amir al-Jumahi, mwingine akiitwa Khubayb ibn Adi. Huyu Khubayb alitekwa nyara katika vita vya Badri. Vita vile vya Badri kuna baadhi ya masahaba walichukuliwa, wengine wakafa. Katika aliyekufa ni huyu anaitwa Khubayb ibn Adi. Makuraishi wamemchukua wakaenda naye Makka, wakawakusanya watu wa ardhi ya Makka wote fi saidin wahid. Kulikuwa kuna kiwanja kikubwa nje ya mji wa Makka, kwa sababu mji wa Makka pale walikuwa hawafanyiki mauaji, haimwagi damu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kiwanja kimoja kiko nje pembeni ya mji wa Makka. Sasa kule ndo mambo yote yanataka kufanywa ya kumwaga mwaga damu ndio yanafanyika kule. Sasa hivi watu ndipo wanapochinjia wanyama kule, mahujaji ndipo wanapochinjia wanyama. Naam, ulama wanatuambia kilikuwepo pembeni kidogo kiwanja hicho na ardhi ya Makka. Sasa huko walipofika wakamchukua yule Khubaibu wakamlaza katika khashabati salbi, katika kibao maalum kilikuwa kimeandaliwa. Kibao hicho ndio atakachokuwa anakufa. Kimewekwa kibao kile, akaletwa Khubaib akalazwa pale, na watu wanashuhudia, minan nisai wasibyani washubban, wanawake, vijana, watoto wote walikuwepo pale wanatizama. Lengo ya kwamba yeyote atakayemfuata Muhammad sayantakimuhu kama tutamfanya yeye kama naktul hadha arrajul, kama vile tunavyomuua huyu mtu. Yani yeyote atakayemfuata Muhammad, tumekuiteni nyinyi ili muone, atakayemfuata Muhammad tutamuua kama hivi. Yule sahaba baada ya kulazwa pale akaomba sabu kwanza. Najua kuomba sabu vijana tunakauliwa, akaomba excuse kidogo kidogo, basi nipeni fursa. Akasema in shi'tum an tatrukuni usalli walau bi rak'atayn, nipeni rakaa mbili tu niswali, nipeni idhni rakaa mbili tu. Akapewa ruhusa. Faqama wastaqbala alqibla, kasimama akaelekea kibla, wasalla rak'atayn ya lihusnihima wa ya litamihima alkhashi'atayn almutma'innain, akasali rakaa mbili nzuri zenye utulivu zenye khushu'i hali ya juu. Macho ya wote yalipambika na sala yake. Basi saa Khubayb ibn Adi alipomaliza kusali akawaendea. Msikilize mtu huyo, Alafu iangalie nafsi yako wewe na yeye, kweli mtawiana mahala kama hapa? Akawaambia, laula an tadhunnu anni ataltu salati jaz'an min almauti lastakthartu min as-salah. Lau mungelikuwa hamna dhana katika akili yenu nyinyi kwamba huyu bwana atasali sana anaogopa kufa, basi ingeswali sana. Lakini mna jambo katika akili yenu, oh, jamaa anaogopa kifo huyu, atajifanya kurefusha, lakini tutamuua tu. Ndio maana nikaswali haraka nimalize ili mpate kutekeleza jambo lenu. Akachukuliwa yule sahaba wakamlaza katika khashabati salb. Inasemwa na ulama, fabasara qaumahu, akawatizama vizuri watu wake katika jicho lake la mwisho. Alipokuwa anawatizama watu wote waliokusanyika pale wanatizama kifo chake, maanake kwamba ya Rab, haulai almashhudin ala qatli, hawa wote wanashuhudia juu ya kifo changu, yaktulunani, wananiua mimi hawa mabwana. Wa anni ashhadu annaka la ilaha illa anta wa annaka wahdaka la sharika laka fi mulkika wala fi ibadatik. Anamwambia ya Rabbi, mimi ninashuhudia kwa wote wanashuhudia, mimi ninakufa kwa sababu yako wewe tu ya Rabb, namtetea mtume wangu Muhammad. Tena wakati wanamchinja wanamuua, kwa sababu bwana aliuliwa kwa kuchinjwa. Wenyewe wanasema yaktulunahu qita tilwa alqita, wanamuua kwa vipande vipande, wanamkata, wanamtoa jicho ili tofua, kata pua hii vizuri tu, sikio hili, kata vidole vyake, wanakata utupu wake. Hivi ndivyo namna alivyokuwa wanamchoma choma katika ile, unajua hivi ni kufa kwa kujiona maana yake. Wadamu tanzifu anhu, damu inachuruzika. Kaanna almau tasilu min shafatai siqa, kama vile maji yanavyoteremka katika kinywa cha mnywa maji, yani ukinywa maji yale yanakuteremka, basi mfano wa damu zake zilivyokuwa zinamwagika yule bwana. Subhanallah. Wanamchinja, wanaendelea na kazi yao. Wanamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadan fi makanika wa anta najin, unapenda hapa awepo Muhammad wewe uokoke? Hapa awepo Muhammad wewe uokoke. Famadha yaqulu rajul, isma ma yaqulu hadha rajul, sikiliza alichokisema huyu bwana. Wallahi la uhibbu an akuna aminan wadian fi ahli wa mali wa anna Muhammadun yujazu bishaukatin, sipendi mimi kwa watu wangu, kwa jamaa zangu, kwa mke wangu, watoto wangu, kwa chochote changu mimi sipendi chochote kinifike vibaya, lakini mtume wangu sitaki hata mwiba alipomchome. Sallu ala habibi Mustafa. Hata mwiba anasema sitaki umchome, sio panga, mwiba ninaogopa kwa alipo, wallahi huenda nikaumia mimi. Mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu ambao walijitolea, walitizama dunia wakasema, ad-dunya sijnul mu'min wa kafir wa jannatu kafir. Hii dunia ni gereza ili kwa muumini, lakini hii ni pepo kwa aliyekuwa kafiri. Hawa ndio watu masahaba ambao walitizama dunia wakasema, inna dunya idha halat au halat, idha qasat au qasat, idha naat ay naat, idha jalat au jalat. Dunia si kitu chochote, si mahala pa mtu kutuliza nafsi yake. Uzuri wake ndio ubaya wake, urefu wake ndio ufupi wake, ndio dunia hii. Ya salam. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu khutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Maisha ya dunia lahwun, zinatun, tafakhurun, takathurun, kujipumbaza, kujizainisha, kujikweza, kujikithirisha, ndio dunia ilivyo, si raha dunia. Awwaluha anaun wa akhiruha fanaun man istufqira fihi huzinu wa man istughina fihi iftutin halaluha hisabun wa haramuha iqabun au adhab.
Anasema mwenye kusema ya kwamba hii dunia awaluha anaun, mwanzo shida, dhiki, matatizo ndio yaliyokuwa katika dunia. Akhiruha fana, mwisho kuondoka tu, mwisho wa dunia kuondoka tu. Ndio maana anasema khuliqa ibnu adama lilabadi wa inma yuathiruhu ladwal. Akhiruha fana, halaluha, halali unaoichuma duniani hisabun, unahesabiwa. Haramuha iqabun, haramu unaichuma adhabu. Man istufqira fihi huzn, mtu akifanywa fakiri katika ulimwengu huu anaanza kuhuzunika, anaanza kupata majekejeke, anaanza kujiona ye mnyonge kama yeye hakuna. Ndio ile fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Akipewa mwanadamu, oneni nimekirimiwa, oneni bwana, oneni. Lakini akinyimwa, ni mimi tu kwani, au kuna na wenzangu, ni mimi tu kwani, au ya sahib alhammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bihi la tayasanna fa in idha bulita fathiq billahi warda bihi اليأس يقطع أحيانا بصاحبه لا تيأسن فإن الكافي الله. الله يحدث بعد موت الله يحدث بعد عسر ميسرة لا تجزعن فإن الصانع الله. إذا بليت فثق بالله وارض به الذي يكشف البلوى هو الله ما لك غير الله في كل أحد فحسبك الله في كل لك الله. Tuliza nafsi yako katika dunia yetu hii. Sipendi mtume wangu aliko mwiba umchome. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasu ajma'in. Wallahi hawatopendeza watu, hawatokuwa na imani watu mpaka mimi mtume wao niwe wa mwanzo katika mapenzi kuliko babake, kuliko mamake, kuliko mtoto wake, hata nafsi yake mwenyewe. Angalia mtu anaitoa nafsi yake kwa sababu ya kumtetea mtume wetu Muhammad. Nimalizeni tu. Wakammaliza yule sahaba. Anasema mwenye kusema fatanafasa nafusan akhira, akatoa pumzi yake ya mwisho, famata. Lakini katika kipindi anaitoa pumzi yake ya mwisho, pumzi ile inatoka na dua ya maangamizo, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Ya Rab, uwa mmoja badala mwingine, lipiza kisasi kwa mmoja badala mwingine, usije ukamwacha yeyote katika hawa makafiri wanaonifanyia hivi. Pumzi yake ikamalizika, akafa. Subhanallah. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun tad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Anasema mwenye kusema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadir, acha kudhulumu watu kama wewe una uwezo wako. Usiwadhulumu watu kwa kuwapiga, kwa kuwaibia, kwa kuwasengenya, kwa kuwafanyia ubaya, kwa kuwafanyia nini na nini, yote ondoa. Hii ni katika sehemu ya dhulma. Adh-dhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadam. Kumbuka ya kwamba dhulma inarudi kwako, mwisho wake ni kujuta. Tanamu ainaka, wewe unalala bustarehe, rijlan ala rijli murtah walmadhlumu muntabihu, lakini kumbe nyuma yako yule ambaye umemdhulumu anainua mikono yake, ya Rab, ya Rab, fulan fulan, ashtaki yashtaki ilaika fulan, nashtakia kwako mimi fulani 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 fulani. Unatajwa kwa jina au unatajwa kwa kinaya. Subhanallah, ya salam. Mwenyezi Mungu anakutizama vizuri. Ndio Mtume alisema katika hadithi, thalathatu da'watun la turad, dua tatu zazirudi: al-imamu adil, kiongozi mwadilifu, wa saimun hatta yuftir, aliyefunga mpaka iftari, wa da'watu madhlum fa innaha laysa bainaha wa baina Allah hijab fa inna Allah rafa'aha yawm al-qiyamah wa tufta ala abwab as-sama wa yaqulu laha wallahi lansurannaka walau ba'da hin. Mwenyezi Mungu hajaiwekea hijab dua ya mwenye kudhulumiwa, anaifungua milango ya mbingu, anaipokea dua ile, halafu anasema Mwenyezi Mungu, nitarejesha nusra hata kama kwa muda, lazima nitaijibu dua hii, lazima nitaijibu. Yuko mwanamke mmoja, mwanamke huyu alikuwa na kibanda chake pembeni ya kasri la mfalme kubwa, kasri kubwa mfalme huyu.
Wakana bijanibihi kukhin limraatin ajuzin mutawadhi'a, kulikuwa kuna kibanda cha mwanamke mnyonge mzee. Falamma ghabat, yule mwanamke alipokuwa hayupo siku moja, saada almalik, akapanda yule mfalme min fawq kasrihi, juu ya kasri lake ile. Faqala, akisha akasema, man kukhi hadha, mimman kukhi hadha, kibanda cha nani hichi? Alhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu, mfalme yule aliposimama juu ya kasri lake akauliza, mimman kukhi hadha, hichi kibanda ni cha nani hapa ninachokiona? Kuna kibanda pembeni ya kasri lake, na hataki mfalme kwamba vibanda vikae karibu na kasri lake. Maanake kwamba mtu akiongozwa, unapajua kwa mfalme fulani kasri lake kwaliko, nenda utakutana na kibanda alafu kasri lake. Hakuwa anataka mfalme. Fadaa zabania, akawaita walinzi wake hurasa. Alipofika akawauliza, akawaambia, ihdimu ila tilka alkukhi, nendeni kakivunjeni kile kibanda sasa hivi pale. Na siku zote wenye kupewa amri na mfalme yutaa, idha umira yutaa, wanapopewa amri wao wanatii tu. Wakatoka wale mabwana wakenda mpaka katika kibanda kile, fakhadamuhu walam yatruku min kukhiha athara, wakakivunja kile kibanda wasibakishe hata ukuti. Mwanamke alikuwa hayupo mwenyewe. Aliporudi yule mwanamke, falamma adat falam yajidu min kukhiha athara, akirudi kile kibanda chake akitizama hakipo pale mahala. Akauliza watu wa mji ule, man alladhi faala hadha, nani kafanya hivi? Faqalu qad hadamahu almalik, wakamwambia amekivunja mfalme kibanda chako. Falamma samia hadhihi alkalam au hadhihi alkalimat, aliposikia yule mwanamke yale maneno, falamma sami'at hadhihi alkalimat rafa'at ila Allah wa qalat ya Rab, ya Rab, idha kuntu ana ghaiba hadama almaliku kukhi fa aina kunta anta ya Rab. Sikiliza mashtaka hayo. Idha kuntu ana ghaiba, wakati nilipokuwa sipo, hadama almaliku kukhi, mfalme anakuja kukivunja kibanda changu. Aina kunta anta ya Rab, mimi nimekuachia wewe kibanda changu hichi, hakuna mlinzi humu ndani, wewe ndo ulikuwepo. Sasa ulikuwepo wapi kinavunjwa hichi kibanda? Aina kunta anta. Madha tadhunnu fi hadhihi alkalimat, unadhani nini katika maneno haya? Wa madha yafalu Allah ba'da ma sami'a hadhihi alkalimat, na unafikiri nini atakifanya Mwenyezi Mungu baada ya kusikia maneno haya? Fashaqqa Allahu ma baina samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu akachana mbingu zake hizo. Thumma rafaa hadhihi dunya, akainua dua ile. Faakhadhaha biyadihi, akaipokea kwa mikono yake dua ile. Thumma tawajjaha ila malaku Jibril, akamwelekea Jibril akamwambia, ya malaku Jibril, ya Jibrilul amin, laqad a'taituka 600 janahin ma baina janahika ila janahin ukhra kama baina as-samawat au kama baina as-samai wal ard, ihdim ila kasri al-malik biihda min ajnihatik. Ya salam, anamwambia nimekupa mbawa 600, ubawa mpaka ubawa mwingine, umbali wa mwendo wa miaka 500 kutoka ubawa miaka 500 kutoka ardhini mpaka kufika mbinguni. Mtume alikuwa anasema atadri, anamwambia masahaba zake, atadri kam baina samawati kam baina samai wal ard, mnajua kutoka mbinguni mpaka ardhini ni umbali gani? Masahaba akasema la ya Rasulullah. Akawa Mtume akamwambia biqadri 50, biqadri 500 masafa, yani masafa yake ni kutoka ardhini mpaka kule mbinguni masafa miaka 500. Khamasta 100 amin takriban, miaka 500 kutoka paka nani kafika miaka 500? Hakuna. Kwa hiyo anamwambia nenda kalivunje lile kasri kwa ubao wako mmoja tu. Fahadamaha faja'alaha hashiman tadruhu riyah, akalifanya lile banda au lile kasri kama kwamba halikuwahi kujengwa, kalipiga ubawa mmoja tu likaporomoka poromokeana huko. Usidhulumu kipindi una uwezo wako. Tambua da'watu madhlum la hijaba bainaha wa baina Allah, dua hiyo haina hijab baina yake na Mwenyezi Mungu. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakiweka wazi kipindi mwenye kudhulumiwa ataomba dua ya kudhulumiwa kwake. Ogopa sana, ogopa sana akiinua mikono yake. Yuko bwana anaitwa Ahmad ibn Banan. Siku moja aliitwa na mfalme mmoja anaitwa Amir al-Mu'minin anaitwa Ahmad ibn Tulun. Alipomwita Ahmad ibn Tulun, alipokuja Ahmad ibn Banan kwa Ahmad ibn Tulun, Ahmad ibn Banan akasema ittaqillahi ya ibn Tulun, muogope Mungu Amir, kiongozi wetu wewe, muogope Mungu ewe Ibn Tulun. Baada ya kusema maneno yale, faghadiba al-amiru, amiri akakasirika kweli kweli, na walio pale pembeni yake amiri yule, mawaziri wake, faghadibu, wakakasirika na wao vile vile. Ataqulu lilamiri ittaqillah, wewe nani unakuja kumkumbusha amiri eti amche Mwenyezi Mungu, amwogope Mwenyezi Mungu? Wewe umekuwa nani? Wallahi hadhihi dhanbun la tughtafar, hadha dhanbun la tughtafar, hili ni dhambi lisilosamehewa. Yule mfalme kutokamana na taghargharat aina, macho yake yamewiva kutokamana na hasira, takadu tamayazu min alghaidh, yani zile hasira zake zimemjaa katika macho yake, akasema abadan, jawi'u lahu alasad fawqa thalatha layali, yule simba wangu kule mchukueni, mpeni njaa, msimpe kula siku tatu. Thumma khallu bainahu wa baina hadha arrajul, kisha mchukueni yule simba na huyu bwana waekeni pamoja katika chumba kimoja. Hatta la arahu min idhamihi wala lahmihi wala damihi, nisije nikaona mimi nyama yake wala mifupa yake wala damu yake, nataka vurugwe vurugwe na ule simba. Kisa kamwambia mfalme au kamwambia kiongozi wa wakati ule Amiri al-Mu'minin Ahmad ibn Tulun, ittaqillah. Akachukuliwa Ahmad ibn Banan akaingizwa katika chumba, Abul Hasan Ahmad ibn Banan, kikafungiwa chumba kile vizuri pamoja na simba. Wakakaa kule thalatha layali mutawaliyat, siku tatu zilizokuwa full up. Baada ya kukaa kule ndani ya siku tatu, mfalme au amiri almu'minina akasema sasa naomba niende nikaone kutokana na kuvunjwa, min kasri, kutokamana na kuvunjwa idhamihi wa lahmihi wa damihi min asadi, simba wangu lazima nitakukamvuruga vuruga. Akachukua miftah, funguo. Alipofika pale, fafataha albab, yani akafungua mlango kwa mikono yake. Ya ajab, ya lilhauli lhail, ya subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi alaliyi alazim, subhanallah. Fawajada Ahmad ibn Banan al-Imam Aba al-Hasan qad sajada والأسد من بين أو من بين جنبه مطقطق رأسه إلى الله يقول سبحان ربي الأعلى. Akamkuta Imam Ahmad ibn Banan, yani Ahmad ibn Tulun anamkuta Imam Ahmad ibn Banan amesujudu, yupo katika ardhi ile amesujudu, na yule simba aliyekuwa na njaa kali yuko pembeni yake, ameinua kichwa chake juu, halafu anasema biqinayati lhal, subhana rabbiyal a'la, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu aliye juu, subhana rabbiyal a'la. Sallu ala habibi Mustafa. Ya Mungu wa hali gani? Akamuuliza, ya hadha qum, hebu simama kwanza, amka. Kaifa haluk, hali yako ipoje wewe? Akamwambia, hali bikhairin kama tarani, hali yangu mimi ni nzuri kama unavyoniona. Akamuuliza, kaifa haluka bainaka wa baina al-asad, hebu niambie mlikuwa mkiishi vipi siku tatu wewe na huyu simba? Akamwambia, innahu lam yamsasni bisuin, huyu mimi simba hakuwahi kunigusa kwa ubaya wake wowote. Walakinna kuntu akhafu alayhi, mimi nilichokuwa nina hofu kwake, alla yamassani, asije akanigusa mimi, lianni qad akhadhtu alwudhu'a min fawqi thalatha layalin, kwa sababu mimi nimetia udhu kwa siku tatu, udhu wangu usije ukakatika. Sallu ala habib Mustafa. Manake kwamba huyu bwana hakulala siku zote tatu, yaabudu llaha wahda wa yufarridu, siku zote tatu anampwekesha Mwenyezi Mungu, anamwabudia Allah jalla fi'ula, na udhu wa siku tatu nyuma. Akamwambia qum, akasema wallahi la adlimu ba'da hadha, la adlimu an-nasa ba'da hadha al-yawm abada, wa laqad tubtu baina yadayka ayuha al-imam, nimetubu kwako, sitadhulumu tena mimi baada ya leo. Ahmad ibn Banan akamwambia ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Katoka. Wasia huu ni wasia tu, mtu kumkumbusha mche Mungu, muogope Mungu, ni wasia. Kwa nini umkorofishe, umkimbize, umpige, umfunge kwa sababu ya kukwambia ittaqillah? Subhanallah, usidhulumu katika maisha yako. Khubaib ibn Adi akafa katika staili au namna kama ile ya kuuliwa kwake na hawa mabwana. Tunazungumza Waislamu. Kipindi kile alikuwepo kijana anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi, na huyu nilimtaja katika vijana hawa wawili, mmoja aliyeitoa nafsi yake kwa sababu ya Allah jalla fi ula na kuitetea dini, na mwingine aliyeitoa nafsi yake au aliyeitoa au aliyeikataa mali yake kwa sababu ya Allah jalla fi ula. Mtizame huyu wa pili sasa, yule katoa nafsi, huyu anakwenda kuitoa mali yake. Tuangalie nini, vipi kaitoa mali yake. Alikuwa akiitwa Said ibn Amir al-Jumahi. Said ibn Amir al-Jumahi anasema mimi tukio lile lilinichukua na kunifadhaisha na kunikosesha amani, hatta arahu hina hulmi, nikilala usingizi mwangu naliona lile tukio lote linajitokeza mbele yangu, yani tukio zima lile linajikusanya mbele yangu, nalikuta lote. Hatta khiftu, mpaka nikaogopa, an yasaqa alayya saiqata min as-samaa au yakhirra alayya aljibal, nikaogopa nisije nikapigwa ukelele mimi kutoka mbinguni au nisije nikaangukiwa na jabali kubwa. Kwa nini sikwenda kumnusuru yule bwana anayeuliwa pale? Anasema yule bwana, wallahi hakuchukua muda, akakimbia kwa Mtume Muhammad, fa aslama baina yadayhi, akaenda kaslimu moja kwa moja, ashhadu an la ilaha illa Allah annaka ya Muhammad rasulullah, mbele akakaslimu. Faasha bainahu wa baina rasulullah muamalat, akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walazima maishatihi kulla, akayachukua maisha yake yote kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washaraka ma'ahu fil ghazwati wasariyati, akashirikiana na Mtume katika vita alivyokwenda Mtume na alivyokuwa hakwenda Mtume, vyote alikuwepo huyu bwana. Mpaka moja katika masiku Mtume akaaga dunia, akafika ukhalifa wa Abu Bakr, akaishi katika ukhalifa wake Abu Bakr, ukhalifa wa Umar al-Faruq. Ukhalifa huu kidogo kuna mambo yametokezea, na katika ukhalifa wa Umar akafariki ndani yake. Tuangalie tukio lililotokea katika ukhalifa wa Umar al-Faruq. Alitoka huyu kijana Said ibn Amir al-Jumahi akaenda mpaka katika ufalme au akaenda katika utawala wa Umar al-Faruq. Alipofika akamwambia, ya Umar, msikilize Said anamwambia Amir al-Mu'minin, usika an takhsha Allah fi nnasi wala takhsha nnasa fi llah, ninakuhusia muogope Mwenyezi Mungu dhidi ya watu, usiwaogope watu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Yani unawaogopa watu, humwogopi Allah. Nakuhusia wa alla tukhalifa qawluka fi'la, na maneno yako usiaendee kinyume. Fa inna khaira alqawlu ma saddaqahu alfi'lu, hakika matendo bora ni yale yenye ni yale yaliyokuwa maneno yake yamekuwa mazuri, yani maneno yaliyokuwa sahihi, basi na matendo huwa yanafuata maneno, sio maneno yanatangulia alafu vitendo havionekani, au vinakuja vitendo, kauli inakuja mwisho baada ya kuwa ushatenda. Alla tukhalifa qawluka fi'la, usikhalifu maneno yako na vitendo vyako. Umesema hivi, fanya hivi. Umetenda hichi, basi toa kauli kwanza. Wa aqim wajhaka liman wallaka Allahu min ba'idi almuslimina wa qaribihim, dumisha jicho lako kuwatizama hawa Waislamu wa karibu na Waislamu wa mbali. Usiwe unawaneemesha wa karibu, wa mbali unawadhoofisha, au unawaneemesha wa mbali, wa karibu unawadhoofisha. Lidumishe jicho lako sana kuwatizama hawa wote. Umar ibn al-Khattab akamuuliza, man yastati'u dhalika ya Said, unafikiri Saidi nani anayeweza yote hayo? Akamwambia, yastati'uhu rajulun mithlaka ya Umar, mwenye kuyaweza ni mfano wako haya ewe Umar.
Walaysa bainaka wa baina Allah illa anta, na hakuna mwinginewe zaidi yako wewe na Allah isipokuwa ni wewe. Wewe ndio unatakiwa kutekeleza muamala huu baina yako na Mwenyezi Mungu. Wewe una tabia za kutekeleza kile Mwenyezi Mungu anakipenda, usiende kinyume. Huyu ndio Umar jinsi alivyokuwa, alikuwa anajitahidi katika kila nafasi, ingawa alikuwa analia wakati mwingine, anatembea usiku kutafuta watu waliokuwa mafakiri, waliokuwa kadha. Siku moja Saidina Ali amekuja katika Baitu Mali Almuslimin. Saidina Umar alikuwa anaandika baadhi ya mikataba na alikuwa akiandika kutokamana na kile kilichoingia katika Baitu Mali Almuslimin. Saidina Umar yupo katika Baitu Mali. Wakati huo anaingia Saidina Ali, akasikia hodi Saidina Umar, akauliza mlangoni, kuna nani mlangoni? Saidina Ali akasema ana Ali, mimi ni Ali. Akamuuliza umelijia lipi huku? Ali akasema nimekuja, nina langu nataka kusema na wewe. Akamwambia hilo la kwako linahusu Waislamu au linakuhusu wewe mwenyewe? Akamwambia hili la kwangu linanihusu mimi mwenyewe tu. Saidina Umar akamwambia ingia. Kulikuwa kuna mshumaa unawaka, akauzima Saidina Umar, mle ndani mkawakiza, wakawa wanazungumza. Baada ya kumaliza kuzungumza akamwambia mbona umeuzima huu mshumaa? Anasema siwezi kutumia mali ya Waislamu kwa jambo lako wewe tu. Sallu ala habibi Mustafa. Hivi ndivyo alivyowafunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kutumia mali ya Waislamu. Huu moto unaowaka hapa ni mali ya Waislamu. Nafanya kazi kwa sababu ya kuwatumikia Waislamu, ndio natumia huu mwangaza. Kwa jambo lako wewe nikawashia moto? Abadan. Ndio maana Ali alikuwa anasema wallahi inna Umara, hakika ya Umar, ma raainahu min al-adli qattu, in kunta turidu an ta'allama man al-adil fi al-alam huwa Umar. Ukitaka kujua nani mwadilifu katika ulimwengu huu, Umar. Siku hiyo Umar aliposikia maneno haya kutoka kwa Said ibn Amir al-Jumahi akaondoka zake. Umar akayawaza sana maneno ya Said, akasema huyu Said akasema mambo mazuri, na huyu ananifaa mimi katika muazarat, katika bitanat, katika watu wa karibu, ananifaa huyu. Siku ya pili akamwita, nitieni Said ibn Amir. Said akaitwa mbele ya muazarati Umar, viongozi wa Umar wote wako pale na Said yuko pale. Umar akamwambia Said, ana muwalluka, kwanza sasa mimi nimeshakufanya wewe ni katika viongozi wangu, mawaziri wangu, wa ana muwalluka fi ardhi Himsa, na nimekuteua wewe kuwa ni waziri katika ardhi ya Himsa. Said akashtuka akamwambia, ya Umar, la astakhlifuka billah alla taftinani, usinipe mimi mtihani, sipendi mimi madaraka, sipendi uongozi. Alikuwa nini? Kana shabun mutadaffiqatu min an yuzahima an-nas bil mawqif. Shabun mutadaffiq almawfur mutadaffiqa, yani ujana wake ulivyokuwa, hakuwa mwenye kuchupia madaraka kama vile watu walivyokuwa wanapenda madaraka na vyeo kwa wakati huo. Basi akamwambia, mimi sitaki jambo hilo, naomba usinipe. Umar akamwambia, wallahi antum wada'tum hadha al-amri fi unuki thumma takhallaftu anni, wewe mbona mimi mmenifanya kiongozi na nimekubali, alafu wewe hutaki, mbona unataka kuniendea kinyume? Abadan, ana mwalluka fi ardhi Himsa wala ad'uka ala nufridu laka rizqa, kwani hatutakugaia mshahara wewe? Sikuombi na kufanya kuwa kiongozi wa Himsa. Umar alikuwa na amri zake. Yule bwana akasema basi sawa, wama afalu bihi, mimi huo mshahara niufanyie nini? Mimi sina haja nao. Akaenda zake katika ardhi ya Himsa. Himsa kule akaishi na watu wake. Ikafika muda sasa, imefika wakati wa kupewa mafukara, maskini, mayatima na wajane haki zao kutoka katika Baitu Mali Muslimin. Kwa hiyo sharti katika kila mji wa Kiislamu waandikwe watu mafukara, maskini, mayatima, wajane wote wenye haki maalumu waandikiwe pale au waandikwe wapelekwe kwa Umar. Umar aangalie viwango vya kuwapa wale maskini, mayatima, watu wenye haja maalum katika ardhi huko. Umar ndo kawaida yake anafanya hivyo, mpaka ikafika kipindi sasa Saidna Umar ibn al-Khattab alipoagiza barua zikaja. Said aliwatuma mawaziri wake wale waliokuwa wanaongozana naye katika ardhi ya Himsa, wakaenda. Yeye Said hakwenda kule kwa Umar ibn al-Khattab, wakapeleka, hii hapa barua yetu, tumekuja tumeleta, angalia watu muhimu. Sayyidina Umar akainua kitabu, kasoma barua zote, akainua barua hii akawa anaisoma, akaangalia, fa idha fihi fulanun wa fulanun wa Said ibn Amir al-Jumahi. Kasoma majina ya watu maskini fulani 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 na Said. Man Saidu hadha? Hebu nikuulize, huyu Saidi gani huyu ninayemsoma hapa? Wakamwambia amiruna, huyo ndio ule kiongozi wetu huyo ulotuletea. Umar akashtuka kwanza, amirukum fakir, kiongozi wenu nyinyi fakiri.
Sema naam, wallahi la tamurru fi baitihi ayamu tiwal wala yuqadu ala baitihi naru. Nyumbani kwake zinakatika masiku, miezi, miaka, hakuwashwa hata moto. Kama si fakiri kitu gani? Zamani ilikuwa nyumba ikiwaka moto watu wanajua hawa wanakula hawa. Na wala usije ukashangaa kupigiwa hodi, kwa sababu watu washajua kwamba humu kula ipo. Subhanallah. Kwa sasa mtu alikuwa leo hajapika, mbona kutwa nzima sioni moto? Hawana malaji. Kwa sasa watu wamepiga jicho nyumba ya Said ibn ina katika miezi hakupikwi mle ndani. Kiongozi wetu fakiri. Akasema basi Umar ibn Khattab kwanza alilia, fabaka Umar bukaan kabira, kalia Umar kweli kweli. Anasema ballalat jumuuhu lihiyati, ndevu zake zimeruana na machozi kutokana na kulia kwake. Alafu akachukua fedha fajaalaha fi surra, akatia katika mfuko maalumu, alafu akawapa wale mabwana, akawaambia irji'u ila amirukum, rudini kwa amiri wenu, akisha mwambieni ya kwamba inna amira almu'minina ba'atha ilaika hadhihi alamwali liyasta'ina bihi ala qada'i hajatik. Amir almu'minin akakutumia hizi pesa ili umalize matatizo yako. Una matatizo kiongozi wa ardhi, maliza matatizo yako, pesa ndio hizi hapa. Wakazichukua wale mabwana wakarudi Himsa. Kurudi Himsa wakamuona Said ibn Amir al-Jumahi, wakamkabidhi kila kilo alichopewa na Amir al-Mu'minin, kwa sababu kazi ya ugawaji sasa maskini, mafukara, mayatima iko katika mikono yake. Akachukua kaweka vizuri vile alivyopewa, alafu akamwambia na hizi tumepewa tukupe wewe. Mmepewa mnipe mimi. Kweli mimi? Ndio, wewe ndo Said. Akazichukua zile akaziweka pembeni. Hakuwa anajua kuna nini ndani ya mfuko. Akaufungua mfuko wake mle ndani akakuta kuna mahela. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba ulioje huu? Msiba pesa wewe. Kule mkewe akauliza jikoni, amata amirul mu'minin, vipi inna lillahi kubwa, umeletewa taarifa za msiba, Umar amefariki? Akamwambia a'dhamu min dhalik, kuna msiba mkubwa kuliko huo. Akamuuliza ataka ala almuslimina fi waq'atin, asiba almuslimina fi waq'atin, Waislamu wamepata msiba wowote? Kuna mtu kafa katika Waislamu? Akaambiwa ashaddu min dhalik, kuna kubwa zaidi ya hilo. Mke hajui kinachoendelea huko. Akasema wama ashaddu min, asa jambo gani hilo kubwa kushinda hayo yote niliyotaja? Akamwambia taali ya zaujati, hebu njoo kwanza mke wangu, wewe uko jikoni ujue eti huko. Akaja mke akamuuliza, awa tuini nani, utanisaidia mke wangu? Akamwambia naam, ana aqim ma'ak, mimi nimesimama pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Alimwambia qad dakhalat fi baitina dunya litufsida akhiratina, nyumbani kwetu imeingia dunia inataka kutufisidishia akhira yetu. Akamwambia basi itoe. Mume akamwambia nisaidie kuitoa. Akamwambia sawa. Akamwambia sasa hiyo dunia ni ipi? Akazichukua zile fedha, dananir, dirham, akampa, hizi hapa fedha. Hii ndio dunia yenyewe iliyoingia nyumbani kwangu, inataka kuniharibia akhira yangu. Unafikiri mke atasema nini hapo? Mwanamke akasema, Hasan, kweli imeingia dunia inataka kuja kutufisidishia akhira yetu. Akazigawa mwanamke fedha zile mafungu mawili, akasema hizi hapa nitakwenda kuwapa wale shoga zangu waliokuwa maskini, na hizi hapa nenda kawapa wale marafiki zako waliokuwa maskini huko nje. Huku kwetu tukaja na msemo, usipokee nguo kwa mtu aliyekuwa uchi. Lakini hawa wenzetu wako utupu, lakini wanawajali wenzi wao. Chukua hizi kawapelekee ndugu zako, na hizi hapa nitakwenda kuwapelekea ndugu zangu. Mwanamke akazipeleka na zile akazipeleka. Hawa ndio wanawake walioridhiwa. Ya salam. Hakumwambia we mpumbavu, wewe tushapata pesa hizi, banda linaingia maji kila siku hili, halafu hujataka kusababisha mambo yaka. Naona kama huna akili wewe. Na ingekuwa wanawake wa siku hizi angeenda mpaka redio mawio, mimi nakwambia yule mume wangu yule hana akili, mama mmoja kadha kadha, ungekuwa ushatolewa mawioni kabisa mzee. Kama ungetafuta kitanzi ukajitundika au kisu ukajichoma. Na tena si tu kwenye mawio, kashakuja na kenta tatu, kila kile kilichoko ndani ya nyumba kishasafishwa. Umbakia wewe unalala kwenye sakafu pale na kanga ambayo toka umeoa kakupa mkeo tena kwambia hiyo chukua. Kisa umepata pesa umeenda kuzipeleka msikitini. Ah bwana, msikiti hapa naona mdogo, kwa hiyo nataka utanuliwe. Hizi fedha nimezipata mahala fulani, nimeleta hapa.
Na usije kuja kuona ajabu wale maimamu wenyewe kwamba wewe mzima kwanza. Allahu akbar. Wako baadhi ya sehemu mzima kwanza. Bwana sisi tunakujua fakiri kadha kadha. Subhanallah. Basi watu zamani walikuwa wanaishi hivyo, na sisi sio zamani tu, tunatakiwa tuchukue haya masomo kuishi nayo, kujali mazingira mengine, kujali watu wengine, na kuweza kuishi kuijua ya kwamba katika dunia hii tuishi kwa kinaa tu, kujua kwamba kuishi katika dunia, kuishi kwa qinaa, alqanaa. Ndio akasema aridha bilqalil.